Hapo kwamba kwa Konde Gang. Najua wewe una imani ya kirasta, mzee wangu.
Yeah.
Mambo yakishapita na kwa ameshapita. But natamani nifahamu kama father Country, ulikuwa una ka feeling gani kipindi upo Konde Gang kuutendea mziki wa Bongo Flava? Yaani kipindi uko pale ulikuwa unaona kama siutendei haki vizuri hivi mziki, lakini ulivyotoka unaona sasa umejiachia.
Yeah, it can be the same. Just nadhani kama vile umenipa jibu because unajua me what I thought like tunaweza tuka me always I believe me ni game changer. Like we can create anything. Yani kwa mawazo ambayo yako positive. When it's about music, mimi dedicate maisha yangu kwenye muziki, so I'm always positive on creating. So hata niko pale nilikuwa nasema like yes, tuta create pia kitu kingine.
Yeah.
It's good because ni timu mpya umekuja fresh, so we can unite and do something big.
Yeah.
Lakini kwangu mimi tayari nilikuwa already mimi nisha master game yangu ya bongo. Huwezi kuniambia unataka kuni manage afu tunafanya kwa muziki wa bongo. Kwa
Okay.
Sure.
quality ya bongo naijua.
Yeah.
Unaelewa? So we needed to go extra. Kwa hiyo ukikaa pia unajua kwenye wengi pia na wao wanaanza, kuna wasanii pia wanataka kuwa push, they think like Country tayari yuko pale, he can relax, lakini no, still I need to go on, you understand?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu muziki umechangamka. Sio kama zamani. Zamani unaweza ukatoa nyimbo na kadi miezi 6 7, lakini right now bro it's like crazy. Kuna different type of mawimbi, yani kuna
Wiki.
Yeah.
muziki unapigwa tu Masaki, kuna muziki unapigwa Tabata, yani wewe hujui, yani umeelewa?
Mhm.
Kuna muziki unapigwa Mbagala, yani wewe unaiti huko.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mwisho siku you need to go on every day. Kwa hiyo kwangu mimi niko
Yeah.
Okay.
na it's not worth it for me, so I need to bounce.
Sawa.
Unahisi kwamba Country Boy muda ambao alikuwa amejoin Konde Gang ni muda ambao uliweza kukutikisa zaidi kimuziki, kwa sababu kipindi hicho naingia Konde, Country alikuwa anapiga show almost za matamasha mengi sana, ila baada ya kuingia Konde Gang tukashuhudia kuna matamasha makubwa baadhi kama yakakublock. Unahisi kwamba kitendo cha wewe kusaini kuna deals nyingi sana ziliweza kukupotezesha Country Boy katika career yako ya muziki baada ya kusaini Konde Gang?
Cha kwanza mimi I don't buy interest za mtu, yani as long as I'm focusing on my things, cha kwanza, because mi naamini nilikuwa nimeenda kusign because it was a deal. It's like sasa hivi ningekuwa mchezaji wa mpira ukiona nimeenda na Mungu, maana yake kuna deal iliwekwa pale katikati.
Mm.
Lakini nikiona hatuendani vizuri na team, nikitaka kutoka basi pia naweza nikatoka. Lakini unakuta mimi si wazi huko, lakini mwingine anaweza akasema ah, bwana alienda kule bwana, mimi siwezi, matimu timu yale anaweza kukutengenezea kuna some shows ukakosa and stuff like that.
Mm. Mm. Yeah.
But to me nadhani nimeshazifanya show zote na kuna show mpya kwangu, you understand?
Mm.
And ningeshakuwa tajiri kama hizo shows zingekuwa zinanipa mahela mengi, you understand? Ningeshakuwa tajiri kupitia mahela, lakini right now everybody's talking about streaming.
Okay.
Mimi naingiza hela nyingi, naingiza hela nzuri sana, sijawahi ku experience katika maisha yangu muziki. You understand?
Okay.
Because digital now pays a lot.
Okay.
Okay.
You understand?
Sasa mba show sasa hivi za kibongo bongo kwenye hizi tour, ni ukweli malalamiko ya wasanii wakubwa ambao yanalalamikiwa kwamba malipo yake ni madogo sana, ndio maana wasanii wengi wanakuwa kama wanayakataa, especially wasanii wa hip hop.
I don't know. Unajua inategemea na mtu na situation yake na jinsi ambavyo anakuja kuletewa deal, yupo katika hali gani. You understand?
Mm.
Mimi najua kuna watu wengine wanaweza wakalipwa hela nyingi sana. Mimi mwenyewe pia nimeshakuwa kwenye show, nimeona kabisa hii mimi nimepewa hela nyingi, afu nakuja kuambiwa dawa na mtu amekula hela noma mpaka nashangaa na da, mbona anapendelewa, you understand? Kwa hiyo it happens na mtu ambavyo anapokea situation yake.
Yeah.
Kuna mwingine anaweza akapokea hata 100,000 hapa sasa hivi, kumwambia bwana njoo ukanipigie show yangu hapa bwana, kuna birthday ya mwanangu S-boy hapa.
Mm.
Kuna jiwe la fasta na kuwekea na mafuta ya 20. Ukiangalia usiku afu niko nadaiwa 50,000 ya bili ya maji.
Chapu kwa haraka.
Uhakika.
Naipiga hii kitu gani bwana? Unaelewa? Kwa hiyo it depends. So kwangu mimi nadhani msanii ambaye niko active, I'm always releasing my songs.
Mm.
Na nadhani kuna naweza nisifanye usione katika show nyingine, lakini kuna shows ambazo pia nafanya na ziko watu wako interested. It's just business, you know.
Yeah.
Okay.
Na uwezo ukawa wewe pia kila siku ukafanya show ile ile, because mimi nilikuwa pale, leo unaweza kumuona Lunya, kesho utakuja kuona Fresh Boys, kesho utakuja kumuona Conboi,
Yeah.
Mm.
because that's how it is. Tunatakiwa tugawane mipaka. Yani shows ni nyingi, uwanja ni mpana sana, Tanzania ni kubwa, every weekend is a holiday, you understand?
Yeah.
Yeah.
Okay.